Taarifa kutokea vyanzo mbalimbali nchini Zambia zinaeleza kuwa klabu ya zamani ya nyota wa klabu ya Simba Joshua Mutale Power Dynamos imeonyesha nia ya kuweza kumrejesha nyota wao Joshua Mutale kuweza kurejea ndani ya kikosi chao, ambapo klabu ya Simba ina mpango wa kuweza kumrejesha nyota huyo ndani ya klabu ya Power Dynamos kwa mkopo, na hii imetokana na Joshua Mutale kutokuwa na kiwango kizuri ambacho kimepelekea nyota huyo kukosa nafasi katika mechi mbalimbali. Kwa mfano, katika mchezo wa Singida Black Stars dhidi ya Simba, kocha Fadlu Davids alieleza kuwa na nukuu, "Wachezaji wangu wote muhimu wapo tayari na wanaondoka wote kuelekea Singida, kasoro Joshua Mutale ambaye atakosekana kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars." Hao ni maneno yake na mwisho wa kunukuu. Kutokana na nukuu hii aliposema kwamba wachezaji wangu wote wa muhimu, ilionekana kwamba nyota huyu sio wa muhimu katika kikosi chake. Lakini pia kwa mujibu wa Mangungo alipoulizwa kuhusiana na usajili alieleza kuwa mipango ya dirisha dogo ipo, tunasubiri ripoti kamili baada ya mchezo wa kukamilisha mzunguko wa kwanza wa ligi. Tunaangalia mahitaji ya kiufundi, kuna wachezaji tutawaacha na kuna wachezaji tutawasajili kuja kuboresha kikosi chetu. Lakini pia bila kusahau kulikuwa na mvutano mkubwa juu ya maamuzi ya mchezaji huyu Joshua Mutale, kwani kiwango chake kilikuwa hakiwaridhishi watu na baadhi yao walikuwa wanasema kwamba nyota huyu ampatie muda aweze kubaki ndani ya kikosi cha Simba, na wengine walisema kwamba aweze kuachana naye katika dirisha dogo. Baada ya mvutano huo rasmi imeweza kupitishwa kwamba klabu ya Simba inahitajika iweze kuachana na Joshua Mutale, ambapo kumbuka ana mkataba wa miaka 2, lakini kwa sasa mpango wao ni kumrejesha ndani ya klabu ya Power Dynamos aweze kurejea kwa mkopo, lakini Power Dynamos wapo tayari kuweza kumchukua. Wakati maamuzi haya yanapitishwa, kuna baadhi ya watu walikuwa wanaamini kwamba Joshua Mutale anaweza kutoa kitu zaidi alichonacho kwa sasa, kwani amekuwa akikumbwa na majeraha ya mara kwa mara na kukosa huduma yake. Hii imepelekea kiwango chake kutokuwa na uwezo zaidi. Kwa hivyo wengi wao walisema kwamba aweze kupewa muda, lakini baadaye waliweza kufanya maamuzi na jina la Gibril Sillah liliweza kupewa kipaumbele kwamba ni nyota ambaye anaweza kuchukua nafasi yake kuwa mmoja kati ya nyota. Kumbuka Gibril Sillah atakuwa mchezaji huru dirisha dogo la usajili na amepewa mkataba mpya, ila mpaka sasa bado hajasaini na anasikilizia ofa kutoka katika vilabu mbalimbali. Kwa sasa Simba bado hawajatuma ofa rasmi, lakini kwa sasa bado kukamilisha michezo ya mzunguko wa kwanza rasmi wataingia sokoni kuweza kutuma ofa wakianza na Gibril Sillah. Lakini kwa mujibu wa scout wa klabu ya Simba aliweza kuwashauri kwamba wekundu wa Msimbazi waweze kumsajili Faisal Salum, lakini katika dili la Faisal Salum bado inaonekana ni gumu, kuna ugumu zaidi kuweza kumsajili katika dirisha hili dogo. Kwa hivyo wanasubiria aidha mwishoni mwa msimu huu ambapo mkataba wa Faisal Salum utakuwa upo ukingoni waweze kumsajili, lakini kwa sasa mipango yao yote ni kuweza kutafuta nyota wa kigeni mpya ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Joshua Mutale kwa sasa, ambapo wanajitahidi kutafuta namna gani ambayo itavyokuwa. Kumbuka klabu ya Simba hapo awali walikuwa wamesema hawatosajili nyota yote, lakini viongozi wa Simba wameweza kuona ni vyema waweze kuachana na Joshua Mutale waweze kutafuta nyota mwingine mpya. Lakini bila kusahau pia kocha Fadlu Davids aliweza kueleza kama watafanya usajili wote katika dirisha hili dogo, basi wanahitaji waweze kuleta nyota ambaye atakuja kuwa na upinzani mkubwa katika kikosi kilichopo, sio waweze kuleta nyota ambaye pia ataendelea kukaa benchi. Kwa hivyo kwa sasa mara tu baada ya maamuzi kuweza kupita kwamba Joshua Mutale ni miongoni mwa nyota ambaye anahitajika aweze kuondoka, basi rasmi scout wa Simba yupo kazini kuweza kutafuta nyota, ambapo hadi hivi sasa majina baadhi yameshakwisha kuorodheshwa. Kumbuka kuna majina ya awali ambayo yaliweza kuorodheshwa hususan katika upande wa wachezaji. Kwa mfano Karim Kimvuidi ni nyota ambaye alikuwa yupo sokoni kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi, lakini baadaye uongozi wa Simba ukasema kwa sasa wasubirie waache kufanya usajili, lakini mambo yamebadilika kwa sasa ambapo wanahitaji waweze kutafuta mbadala wa Joshua Mutale hadi hivi sasa. Kikubwa, kama ni mara ya kwanza kufika hapa, tafadhali bonyeza neno subscribe alafu kisha endelea kutufuatilia tetesi zote nitakusogezea hapa nyota gani ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Joshua Mutale.